Mimi kwa jina naitwa Saboro Mlengera, mkazi wa Chato. Namshukuru sana kwa huruma aliyoitoa Mheshimiwa Rais Magufuli. Aendelee na moyo huo kwa watu waliobaki, maana maisha ya jela sio maisha mema. Yaani nimejifunza kwa sababu nilipokuwa uraiani kazi ngumu nilikuwa nazipuuzia, ila nimekuja kuzifanya gerezani. Kwa hiyo ina maana hata uraiani kazi ngumu ambazo naweza nikazifanya itabidi nizifanye. Ukizembea uraiani gerezani unakuja kujuta. Na washauri walioko uraiani waachane na mambo ya upuuzi. Yaani ina maana gereza sio la kukimbilia. Unajuta na unajifikiria mengi ukiwa hapa dunia. Na kesi ya uzurulaji, yani uzembe na uzurulaji. Na nikawa nimefungwa miezi 8 gerezani. Nimefungwa mwezi wa 7 tarehe 22 mwaka 2019.
Mimi naitwa Jamali Amada Salim, mkazi wa Bukoba vijijini, Katoro Kayanja. Mimi la kwanza nawashukuru nyie kutembelea na kuleta majukumu ya mkuu wa rais kutoa gerezani. 2007 nilikuwaga Mwanza, katoka Mwanza nikaenda Uganda. Baada ya kutoka Uganda 2011 nikaja huku. Baada ya kuja huku nikamatwa na matatizo ya kununua mali za wizi, ndio pikipiki. Baada ya pikipiki ndio nikakamatwa nikapelekwa Kayanga. Kayanga nikaendesha kesi 2011 tarehe 17 mwezi wa 6. Kaendesha kesi ikanifunga 2013 tarehe 10 mwezi wa 5. Ndio nikaja hapa Kitengule 2013. 2013, 14, 15.
Kamishna msaidizi wa magereza Mtemi S. Nasolwa, staff officer wa magereza mkoa wa Kagera. Kwa msamaha wa rais ambao umetolewa tarehe 9 Disemba 2019 kwa mkoa wa Kagera jumla tumefaidika kutoa wafungwa 713 kwa mchanganuo ufuatao: gereza Bukoba 101, gereza Muleba 65, gereza Ngara 35, gereza Rusumo 55, gereza Kitengule 256, Kayanga 71, Biharamulo 83, Rwamurumba wafungwa 47. Jumla yao kama nilivyosema 713.
Kwa ujio wangu hapa ni kusimamia pamoja na viongozi wengine maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba watu wote waliopata msamaha taratibu zinakamilika kati ya jana na leo, ili mrudi mkaja katika maisha ya kawaida. Kwa kweli tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa moyo wake wa huruma na moyo wake wa upendo kwa kutupa sisi msamaha. Lakini ujumbe wake kwa wale ambao hamkusikia ulikuwa very clear. Ulikuwa na ujumbe mahususi kwenu. Lakini labda wengine hamkupata bahati ya kuusikia. Ujumbe wake kwamba turudi tukajumuike na jamii, tukatende matendo mema kwenye jamii. Lakini kubwa zaidi tukashiriki katika kujenga uchumi wa taifa letu. Tukafanye kazi. Maendeleo ya Tanzania yanategemea kila Mtanzania. Wanataka kuona kila Mtanzania anashiriki katika kuleta maendeleo ya nchi hii. Kwa sisi tupata baraka hii ya msamaha huu wa Mheshimiwa Rais, tusimwangushe. Turudi katika maeneo yetu tulikotoka, tukawe mfano bora wa kuigwa katika jamii. Tukasahau mapungufu yetu yale yote yaliyotufanya tukarudi kutoka katika hali hii. Tukachape kazi. Tuletee maendeleo sisi wenyewe, ni kupitia maendeleo yetu tukalete maendeleo ya Tanzania, na Tanzania inufaike kutokana na jasho la Watanzania wote. Turudi nyumbani tukiwa na moyo mpya, tukawaonyesha wale tuliowaacha nyumbani kwamba tumerudi tukiwa wapya, sio wale tuliotoka kule tukaja tukakuta na changamoto hii ya kujikuta tuko magereza. Naelewana ndugu zangu? Tukawe mfano. Mimi naamini kwa kuwa hapa Kitengule gereza hili la kazi mmejifunza mengi. Kwa kama kuna mtu alikuwa goigoi kabla haja ya magereza, basi atoke hapa sasa akiwa imara kwa ajili ya kufanya kazi.
Alisema mwenyewe anaamini kwamba katika kipindi hicho mmekaa humu mmekuwa na majuto ya kujutia makosa ambayo tuliyafanya, na hategemei miongoni mwetu kama atatokea mtu baada ya msamaha huu siku mbili tatu zijazo ajikute katika changamoto nyingine inayofanana ile iliyomfanya akawa magereza kabla. Kwa hiyo tujirudi kwa tabia zetu. Naelewana ndugu zangu? Ndio. Yeah. Tumepata wale waliokuwa wafungwa 713 katika magereza 8 yaliyoko mkoa wa Kagera ambao wamepata msamaha huu. Kwa zoezi hili linaendelea kufikia jioni ya leo, tunaweza kuwa tumepata picha kamili ya idadi ya magereza yote 8 wangapi wameshafanya nini? Wameondoka. Matarajio yetu ni kwamba watu wote 713 watoke mapema kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza. Na nashukuru wenyewe mmekiri kwamba mmekuwa katika kipindi hiki na mmepata mafundisho mbalimbali na mmejutia makosa yenu. Sisi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tuwatakie kila la heri, mrudi mkawe wanajamii wema, mkashiriki katika kazi za maendeleo kama nilivyowaambia, za maendeleo ya nchi yetu, mkajiletea maendeleo yenyewe wenyewe mmoja mmoja, lakini tunataka tupate maendeleo ya taifa letu kupitia kazi. Nchi hii itaendelea kwa kazi. Tukaachane na vitendo vyote viovu, tukawe mabalozi wazuri na tutoe heshima kwa Mheshimiwa Rais kwa kutupa msamaha huu. Haina baraka yoyote baada ya msamaha huu kujikuta tena katika mgogoro na kujikuta tena magereza. Rais hatafurahi. Kwa hiyo tuwaombe sana tukaheshimu msamaha tuliopewa na Mheshimiwa Rais na tukauenzi kwa kufanya kazi na kuleta maendeleo. Basi kama una changamoto ya kiusalama, nchi hii inaongozwa kwa sheria. Fuateni taratibu zilizoko za nchi kupata haki yako na sio vinginevyo. Nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.